Hello, hello, hello. Karibu kwenye channel yangu. Wale ambao ni mara ya kwanza kufuatilia hii channel nawakaribisha. Na kwa sababu mlimisi video zilizopita, kusudi muwe na mwendelezo mzuri, nimeweka link chini ya video hii, mnaweza kuzigusa na zikawapeleka kwenye video zilizopita. Na ambao sio mara ya kwanza nawakaribisha sana. Karibu tuendelee na hii safari ya kuhakikisha tunaondoa vitambi na imani vitatoka. Leo hii nimewaandalia mazoezi mengine yanayofuata kwenye yale yaliyopita. Ni mazoezi matatu naenda kuonyesha leo, kwa hiyo karibu sana. Zoezi la kwanza, utalala chini chali, utakuwa unanyanyua mkono wa kushoto, unakutana na mguu wa kulia, mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Ili zoezi inaitwa bicycle crunch kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwa nyonga baiskeli. Na wakati unafanya hivyo unanyanyua kiwiko na goti vinakutana, unakuwa unaingiza tumbo ndani, yani nyama za tumbo unaziingiza ndani na inatusaidia sehemu ya juu ya tumbo na sehemu ya chini ya tumbo. Kwa hiyo unapishanisha hivyo. Mimi wanafanya 15, utafanya utakazoanza nazo. Hivyo nanyanyua. Zoezi la pili, bado tunashughulika na tumbo, kubana nyama na misuli ya tumbo. Utalala chali hivyo na utasimamisha miguu hivyo, alafu utaweka mikono yako chini ya kiuno. Kuona kupeleka, unakuwa unapeleka kiuno juu, unarudisha chini. Unapeleka juu huku mikono ikiwa chini ya kiuno. Unaweka juu, chini, na wakati unapeleka kiuno juu, hakikisha umebana misuli ya tumbo, umeibana kwa ndani, yani umeingiza tumbo ndani. Juu, chini, juu, chini. Hii zoezi inaitwa hip press. Hip press kwa Kiingereza, Kiswahili inaitwa nyonga pamoja. Unapeleka juu, chini, juu, chini. Namalizia, unapeleka juu, chini. Tunaenda zoezi la tatu. Hii nalo itakusaidia kubana nyama za tumbo ndani. Kwa hiyo unakuwa unapeleka mikono pembeni huku ukiweka tumbo ndani na miguu. Na zoezi hili linaitwa reaching oblique crunch. Kwa hiyo unakuwa unageuza kiwiliwili cha juu hicho kuanzia kwenye tumbo la chini na kwenda mpaka juu. Kwa hiyo unakuwa na mikono unapeleka kushoto. Hakikisha unageuza tu kiwiliwili cha juu kuanzia kwenye kiuno kupanda juu ukiwa na mikono. Kwa hiyo unakuwa haugeuzi kiuno wala miguu. Miguu inakaa pale pale ilipo. Kwa hiyo unapeleka pembeni, kulia, kushoto.
Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tunaishia hapo kwa leo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Endelea, tukutane kwenye video inayofuata.
Whisper something sweet, sweet, babe. I'm better, better, better when I'm close to you. I'm better, feeling better